Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu wa Kiislamu, nimetaka kukumbushana katika kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ametukumbusha. Katika jamii yetu ya kileo, wengi tumeghafilika sana na maisha ya dunia. Muda wetu mrefu mwingi uko ndani ya dunia, lakini muda mfupi ndio katika akhira. Na hili maulama na Mwenyezi Mungu kaliona sana. Hata Ibnul Qayyim al-Jauzi aliwahi kuhusia katika maneno yake, anasema ya kwamba alwaqtu ashaddu min almauti lianna alwaqta yaqta'uka 'anillahi wal akhirati walakinna almauta yaqta'uka 'an ahlik. Anatuambia al-Imamu Ibn al-Qayyim al-Jauzi, anatuambia kwamba muda unashinda hata kifo. Akatoa sababu ya kusema kwake hivyo ya kwamba muda unashinda hata kifo. Akasema kwamba lianna alwaqta yaqta'uka 'anillahi wal akhirati, kwa sababu muda unakuachanisha, ukiutumia vibaya utakuachanisha wewe na Mola wako na pepo hutoipata. Walakinna almauta, lakini kifo, yaqta'uka an ahlika, lakini kifo kinakuachanisha wewe na familia yako. Kifo kinaweza kukuachanisha wewe na mzazi wako, wewe na mke wako, wewe na watoto zako, lakini muda wenyewe utakuachanisha wewe na Mola wako, hutomuona Mola wako na itakuachanisha na pepo hutoipata. Ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Suratul Asri alituhusia akatwambia kwamba baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anatuambia wal asr, na muda. Mwenyezi Mungu anaapia muda, anatuambia na muda, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu iko ndani ya hasara. Yani hapo Mwenyezi Mungu anatuhakikishia kiukweli, yani tutoe shaka, tembea utembeavyo, basi utambue kwamba wewe uko ndani ya hasara. Yani anakuhakikishia. Na hii ameileta kwa sababu kuna watu wengi wanatembea wenyewe wanajiona kwamba hawako ndani ya hasara. Sasa ile ya kuwatoa shaka ndio Mungu akawahakikishia, akawaambia kiuhakika mwanadamu yuko ndani ya hasara. Sasa katika muda tunaotembea, kumbe tutambue kwamba tuko ndani ya hasara. Sasa hiyo hasara tutaiepuka vipi? Ndio Mungu katika aya ifuatayo akatwambia watu ambao hawako ndani ya hasara, akatwambia illa alladhina amanu, isipokuwa wale ambao walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana katika haki. Yani kuhusiana katika haki ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Watawasau bisabir, na kuhusiana katika subra. Sasa hapo Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba hao watu hao wenye sifa kama hizo ndio ambao hawako ndani ya hasara. Kumbe inatubidi sisi muda wetu mwingi tuwe ni watu wenye kutenda matendo mema ili tuepukane ndani ya hasara. Hivi kwamba Muislamu jiulize kuanzia asubuhi mpaka inafika jioni, kati ya mema na mabaya ni yepi ulifanya muda mrefu? Jifikirie mwenyewe. Ukiona kwamba mema yako ndiyo yalifanya muda mrefu, basi muombe Mwenyezi Mungu akujalie uendelee hivyo hivyo. Na ukiona kwamba muda wako mrefu ilikuwa ni maovu, basi muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na maovu hayo ili uelekee katika njia iliyonyooka. Sasa na ndio maana mmoja katika watu wenye hikma aliwahi kusema kwamba alwaqtu kasaifi, muda ni kama mpanga. Alwaqtu kasaifi, muda ni kama mpanga. In lam yaqta'uhu, ikiwa kwamba huyo mpanga huyo haukukata, yaqta'uka, basi wenyewe utakukata wewe. Hapa maana yake inaonyesha kwamba muda ni kama mpanga, na asili ya mpanga kazi yake yenyewe ni kukata ama kuua. Sasa ikiwa kwamba wewe haukuwahi mapema ukauua huyo mpanga ukaukata, basi wenyewe ndio utakukata. Ikawa kama hilo. Basi tunamuomba Mwenyezi Mungu tuwe ni watu ambao watakapofikishiwa usia waufuate na kuheshimu, na Mwenyezi Mungu atujalie ucha Mungu na atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.